Bwana huyu swali hili lilikuwa la jana hili, anasema mke wake na familia yake walimlazimisha amuache. Yani familia ya mke imemlazimisha amuache mtoto wao, na mke naye akawa naye anataka kuachwa. Anasema hali ilivyokuwa ngumu na makero kuzidi, yakanshinda nikamuacha. Lakini anasema kwa message, lakini neno anasema nikamuacha, alafu kwa message. Kwa hiyo neno kwa message sisi tunafuta hilo, kwa sababu kashatamka neno kuacha, kwa hiyo akamuacha. Tumeelewa? Na ndio mantiki ilivyo, Kwa sababu hata ile message ikifika kule sawa sawa na talaka ya maandiko ya karatasi, sisi ile tunakuwa hatuikubali ile talaka inayokuja ya maandishi ile ambayo ndio wanawake wanaipenda, niandikie talaka yangu, unaandika ile. Ile ikija kwa baba, bana nimeachwa, hebu ne. Baba hakubali kwa ile nini talaka, anamwita yule aliyoiandika, bana kaja mwenzio na ili karatasi limeandikwa ndo nini. Sasa pale wewe ndio unamaliza kila kitu. Sasa hiyo talaka kuanzia pale inakuwa nini? Talaka. Lakini kabla ya pale haijawa ile, katika uthibitisho ndio inageuka kuwa nini? Ngoja niwapeni darasa kidogo inshallah. Tusemeni inshallah. Talaka kuna namna mbili kuu. Kuna talaka sarih na kuna talaka kinaya. Kuna talaka ya wazi na kuna talaka fumbo. Kuna talaka ya wazi wazi na kuna talaka fumbo. Talaka ya wazi ni ile talaka ambayo hakuna mtu atakuwa na mushkeli nayo kuwa talaka. Nayo ni neno unamwambia mkeo nimekuacha au nimekutaliki. Hii hapa ni talaka. Hamna kusema nilikuwa nakutania. Hii ishatoka hii. Thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna, mambo matatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kweli yao ni kweli, mzaha wao ni kweli. Moja ni talaka, pili kurejea, tatu kuacha, na kuacha huru mtumwa. Tumeelewa? Na una mtumwa wako kwamba uko huru ndio keshaachika, nilikuwa nakutania, hamna hiyo. Kwa hiyo kuna talaka sarih, talaka ya wazi ni ile talaka ambayo ikifanyika hakuna mtu atakuwa na mjadala nayo juu ya utalaka wake. Neno nimekuacha, nimekutaliki, wewe si mke wangu, hiyo ni talaka ya wazi, inaitwa kitaalamu talaka sarih. Na kuna talaka fumbo, nayo ni ipi? Ni ile talaka ambayo inawezekana ikawa ni talaka au si talaka. Mfano, unamwambia mkeo nenda kwenu kapumzike, tusijuane. Umeona maneno? Wewe wa nini? Kwani uko peke yako?
Si uende tu.
Tumeelewana? Kwani tumezaliwa pamoja, si uende tu? Haya maneno yote haya yanaweza yakawa talaka na yanaweza yasiwe talaka. Tumeelewana? Wanachuoni wanakuambia mpaka ile ya maandishi inaingia katika kundi hili, ile ya kuandika ile, mimi fulani bin fulani kwa akili yangu timamu, leo tarehe kadha wa kadha, hali ya kuwa nimefunga, sikulazimishwa na mtu yoyote, nimemwacha fulani binti fulani, talaka, si mke wangu, ikaenda ile. Ikifika huko inakubalika ikawa ni talaka na au si talaka, kwa sababu ni maandiko. Na wanaojua haya ninayoyasema, ambao wamepitia madrasa za upenuni kama nilivyosema jana. Jana nimesema neno hayo, Yanapatikana haya katika madrasa za wale wanaoyajua haya. Ikifika huko binti yake amekuja na ili karatasi iliyoandikwa maneno hayo, tena nimefunga swaumu, Sijui nini fulani shahidi fulani. Yule hakubali, yule mzee aliosoma madrasa ya Upenuni anaambia mwiteni, unaitwa mzee. Mzee Chakubanga unaitwa, bwana mwenzio amekuja na hii, asemi talaka, amekuja na hii karatasi, hebu hii ndo nini? Sasa wewe pale hiyo talaka kuanzia pale ishakuwa nini? Na message ya simu ni hivyo hivyo. Tunakuja katika swali la huyu bwana, anasema akamwacha kwa message, nikamwacha kwa, ishakuwa talaka ubani, ishakuwa kwa sababu nimemuacha kwa kwa hiyo hii kwa message sisi hatunayo, tunataka nikamuacha. Kwa hiyo alimwacha mkewe. Baada ya kumwacha, kabla muda wa eda ujesha, kwa mujibu alivyoandika yeye mwenyewe, akamrejea mkewe, akamwambia mke wangu nimekurudia. Swali hapo linaanzia sasa, lakini mke akakataa, wazazi wake wakakataa, na muda mfupi uliofika akaolewa. Sasa anauliza nini hukumu? Mswalini Mtume Muhammad. Swali limeeleweka vizuri? Nimemuacha mke wangu kwa shinikizo lake na wazee wake, lakini kabla eda ijeisha nikamrudia mke wangu, nimekurudia, imekwisha. Akakataa na wazee wake wakakataa, na baada ya muda mfupi akaolewa. Nini hukumu? Jawabu, ile ndoa ya pili haijaswihi na huko walipo wanazini, kwa sababu haishurutizwi kwa mwanamke kukubali katika kurejewa. Akiachwa mwanamke talaka moja au talaka mbili, neno sitaki alipo. Tumeelewana? Arudi tu kwa mumewe. Kama hamtaki, wanawake wengi wanapata tabu. Sheria bado zipo za kumkataa mwanamume huyu. Na sasa alhamdulillah tunazo ofisi za makadhi. Ukienda kwa kadhi, mwanamke usiomtaka mume fulani atakupa utaratibu tena mzuri wa Kiislamu, ni haki yako. Ndoa ile itapitia katika vifungu vijavyo, ima faskhi. Faskhi ni nini? Ni kuvunjwa ndoa baada ya kadhi kujiridhisha mwenendo mbaya ambao sio salama wa wanandoa. Kadhi anao uwezo wa kuivunja ndoa. Ndoa hii kwa mamlaka nilokuwa nayo naivunja kuanzia leo. Usirudi, utashindwa kwenda kwa kadhi. Nenda kwa kadhi. Mimi simtaki mume wangu ananuka mdomo, simtaki mlevi, simtaki ana aswali, simtaki mwizi, simtaki simuwezi. Upo huo huo, simuwezi huyu, simtaki. Lakini vile vile huyu hanipi matunzo. Kuna wanawake wanakaa katika majumba ya waume zao, wallahi kama tongwa, hawalishwi, hawavishwi, hawatunzwi, lakini kwa sababu wameolewa utafanyaje? Na baadhi ya wazazi kwa sababu ya kutoa haya, chunga ndoa yako, vumilia tu. Mtoto wa kike anateseka, kila akikimbia kwa wazazi, kwa mashangazi, ndio sisi wenyewe pia tumepitia huko huko. Adhararu yuzalu, adhararu. Mtume swalla sallam anasema la dharara wala dhirar. La dharar, hakuna kufanyiana madhara wala kurudishiana madhara. Ni moja katika vipengele vinne vya sheria. Adhararu yuzal, madhara huondoshwa. Hamna kukaa kibubusa. Muislamu una nafasi yako hiyo. Ndio yale tunaosema watu tusomeni kipengele hicho. Ukienda katika mahakama za Kiislamu kipo adhararu, huyu anadhurika. Mwanamke kakaa kwa mumewe miaka 6 hajanunuliwa japo kijora.
Dera lile, kanga ndo hizo hizo, mapazia ya nyumba ndo hiyo hiyo, vikombe ndo hivyo hivyo. Na siku akivunja kikombe, mama mama mama, anasema kuanzia saizi mpaka kesho, kwenu ipo hiyo, na nivunjia chupango ya chai mie. Kisa kaolewa, anafua huyo, anapika huyo, analea watoto huyo, anafanya usafi wa majumba. Hakuna hii. Mtume anakataza, istausu bin nisai, anasema waoneni huruma hawa qawarir. Qawarir, amewaita qawarir, rifkan bil qawarir, rifkan, mfanyeni upole, kuwa na akili kwamba huyo uliokuwa naye ni binadamu, na hizo kazi anazofanya zote sio zake, ni zako. Wewe ndio upike, wewe ufue, wewe usafishe nyumba, kila kitu. Kuna mwanamume mmoja alimkuta yali kamuoa mtoto wa watu, watoto wenyewe hawa mabinti wa kisasa. Unajua maana ya kusema mabinti wa kisasa? Mabinti wa zamani ilikuwa kabla hajakwenda kwa mumewe, tangu mdogo mama yule anamlea binti yake kwa mustakbala wa yule binti, anamfundisha kila kitu, namna gani ya kupanga nyumba, namna gani, lakini bila yeye mwenyewe yule binti kufanya kujua kwamba anaandaliwa kwa ajili ya nyumba yake. Wazee wetu walikuwa mahodari, mpaka akiingia kwa mume ni mke kweli kweli, wajibu wake anaujua. Lakini wetu wa kisasa wao kuanzia kindergarten yuko shule, primary yuko shule, sekondari yuko shule, chuo yuko shule. Akifika chuo anakutana na mwanachuo mwenziwe ambaye naye hakupitia majando huko, hakupitia chochote, wanaoana. Sawa? Hawa wana matatizo hawa, kwa sababu ndoa zao hazijapangwa kuambiwa. Na ndio maana unaona hili linalotokea sasa hivi, mtu ana mishemishe kuoa, tunamchangia, siku mbili kaacha, na haitengenezeki ndoa yao ikifanyaje, ikibomoka. Hawa kisasa, hawa kisasa. Lakini wamesoma, maana nyumbani wanaongea kizungu wao, mke na mume, kizungu sana. Lakini likitokea jambo, vizungu vyote vinasaulika, wanaanza kutukania na wazee wao na wanaachana. Wazee hawawezi wale. Na bahati mbaya, kwa sababu na wazee nao wasomi sana, wazee nao wanagombana. Hakuna ile yurida islaha yuwafiqillahu bainahuma fihi masjid, kama inavyosema Qur'an. Mume wa kisasa na mke. Shekhe wangu mmoja anasema sasa hivi kila kitu feki, simu feki, kofia feki, radio feki, TV feki, mume feki, mke feki, shekhe feki, misikiti, yani feki feki feki, genuine hakuna. Sasa walikutana feki wawili, hii wekeni, tumeelewa na hii wekeni, itasaidia kwa sababu watu wengine lazima tuongee kwa lugha zao. Mmenielewa? Kwa bahati mbaya au ndo nzuri, kwa sababu ya ule ufeki ule ushamili baina yao, mke yule hajui kupika, huyu bwana anapenda kula, na kwa sababu ufeki hajui kwamba jukumu la kupika si la mke, ni lake yeye. Mswalini Mtume Muhammad. Basi kila siku kila siku. Lakini kwa bahati nzuri aliwahi kupita msikitini kama hivi siku moja, akasikia kisa kama hii hadithi niliyoisema hapa, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan ayutqinahu, Mwenyezi Mungu humpenda mmoja wenu pindi akilifanya jambo alifanya kwa uzuri kabisa. Hadithi sahihi ya Mtume Muhammad. Na kwa vile wao kule wana umoja wao wa mambo ya dini, yule mwanamke amira na yeye ni nani? Amiri. Kule machuoni kule kuna maamira na maamiri. Mbona sana? Si ndio hivyo? Mimi ndo amiri huko shuleni kwetu. Amiri wewe shuleni kwenu unajua nini kwenye dini? Wewe una fikra na muhemuko na hamu ya dini, lakini ili uamiri upite njia za kiamiri, shekhe. Umenielewa shekhe? Unaona unavyotingisha? Basi akamwandikia hadithi, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutkinahu, Mwenyezi Mungu anampenda mmoja wenu akilifanya jambo alifanya vizuri kabisa, akainjunga akaiandika kwa herufi kubwa na shikli, kisha akaenda kuibandika jikoni. Umeelewa? Akaenda kuibandika. Yule mwanamke kuingia jikoni akakuta hadithi ile kama bango, Mungu anapenda mmoja wenu akilifanya jambo alifanye vizuri kabisa. Mwanamke akajua, nimepigwa kigongo hichi, hili ni fumbo, maana yake mimi sijui kupika. Haya basi, akupata tabu, kaibandua ile ile ta, akaenda nayo mpaka chumbani, akaiweka kitandani juu.
Sallu ala nabi.
Yeye kaenda kuiweka kitandani. Ah, ndio ushaikewa wewe sasa. Unajua maana yake? Mimi sijui kupika, wewe hujui? Wote hamjui kupika. Msalie Mtume Muhammad. Ilikuwa kazi ndogo tu, haina haja kuandikiana hadithi. Kuna njia nyingi za kumfanya mkeo akupikie chakula hicho ulichokuwa ukila kwenu. Mpeleke kwa shangazi zako kama wapo, mpeleke kwa dada zako. Huna dada, hata madada wa khiari wa kabila lenu, kwamba sisi kwetu tunakula matoke, huyu hajui kupika, dada mfundishe kupika matoke huyu. Kwetu tunakula bada. Bada, unajua bada? Ugali wa mweusi wa muhogo. Mimi napenda mke wangu, nimekuletea dada yangu, mfundishe huyu na nitakulipa. Sasa unataka kakako ninenepe kwa kula mabada? Kuna vyakula vya kupikwa na mawese, wapeleke kwa dada zako. Hakufanya hilo. Kama hilo hawezi, siku hizi kuna mashule ya kufundisha kupika. Mpeleke akasomee kupika. Unashindwa kutumia akili hiyo. Lakini yeye kwa sababu hikma ile ana, na yeye ndo amira tena, amiri sijui, akaandika hadithi ya muda yake hapa kumfundisha Uislamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutkinahu. Sadaqa Rasulullah. Akainyoosha vizuri, akaitafutia gundi, akaibandika. Mama yule kurudi kaiona, mambo ndo haya, kumbe mimi sijui kupika, na yeye kuna jambo aliwezi huyu. Akaibandua taratibu, naye akaenda kuinyosha kitandani hapa hapa kwenye mtu hapa, maana yake anaisoma. Basi alikuwa anaisoma usiku kucha. Msale Mtume Muhammad. Narudia pale, mwanamke hamtaki mwanamme. Mwanamme yeye sikapewa talaka, na pia ameambiwa sio unaitoa ovyo ovyo. Muogopeni Mwenyezi Mungu katika mambo ya kutoa talaka. Basi mwanamke akitaka kumwacha mume anampeleka katika ofisi za kadhi. Kadhi, nimekuja, huyu mke wangu mume wangu yuko hivi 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 hivi. Sheria iko wazi. Sawa sawa. Kadhi sasa, kwa sababu kasomea kanuni za jambo lile, anaitizama ile ndoa, anasikiliza pande zote mbili, akiona mambo ya namna yalivyo, bwana wewe huwezi kukaa, nyinyi hamwezi kukaa, nyinyi hamwezi pamoja. Anayo mamlaka ya kuivunja ile ndoa, inaitwa fasq, alfasqu. Lakini kuna khului, na hapa kwenye khului nataka kutanabahisha. Nimesema sasa Kiswahili kutanabahi, nataka kuzindua. Wanawake wengi na wanaume wengi sasa hivi wana masala kwamba nirudishie mahari yangu. Kitendo cha kurudisha mahari kipo, lakini sio katika masala ya khului. Mahari huwa ikarudi yote, mahari huwa ikarudi nusu. Soma muntakhaba tu. Kuna pahala mahari huwa ikarudi yote, tutaeleza kesho huko, kesho kutwa. Lakini kuna sehemu mahari huwa ikarudi nusu. Neno mahari, mahari huwa inakufa na ikawa haiwezi kurudi yote wala nusu, itakapokuwa mtu amemuoa mkewe kisha akapata bahati ya kufanya naye tendo la ndoa la halali, basi hata kama umemuoa mwanamke huyu kwa bilioni 1, tendo lile moja la ndoa la halali limekula ile mahari yako yote. Sije mnanielewa? Sasa mtu kakaa na mwanamke miaka 10, Alafu inafika pale ambaye nirudishie mahari yangu. Tusomeni madrasa za upenuni. Mahari hapa hakuna kurudisha. Ismu nirudishie mahari yangu hapa haipo. Kufa. Sasa khului ni nini? Khului ni kuachana kwa iwadh, wanasema ukisoma vitabu unasemaje sasa? Ni kusawa? Kuachana kwa nini? Yaani kuachana kwa badali. Unataka nikuache, mimi sina haja ya kukuacha, lakini kwa sababu ndio ushataka, ili kufidia uchungu wangu, nipe simu, nipe 20,000, nipe kipande cha ardhi, nipe saa. Ndio khului, ndio kujivua huko. Mwanamke anajivua kwa badali kutoka katika ndoa, haitumiki, anarudisha. Maana sasa hivi imekuwa ni hela tu, ni bana, rudisha hela zangu. Sio hela, hela zishakufa. Wewe umeishi naye mwanamke, siku moja umepata, siku mbili umepata, mwaka mmoja umezaa naye watoto 9, alafu narudi mahari ya nini? Hii haki yake huyu, hairudi tena. Vipo vipengele inaweza ikarudi mahari kabla haijathibiti. Tukisoma inshallah kesho tutakuja na masala hayo. Mnaelewa?